Watu wote ambao hawamuoni Mungu kwenye baraka wanazozipata, watu wote ambao wanaona nature na sifa wanaipa nature, asili na si Mungu, ikitokea wameruhusiwa kuingia mbinguni, hata wakifika mbinguni sifa na utukufu hawatampa Mungu. Chochote utakachokiona mbinguni, wao watadhani ni asili yake, ni asili, ni vitu vya nature tu vya asili. Wakiona mto unatiririka kutoka katika kiti cha enzi ukipita mbele yao, watajua tu ni maji H2O, sayansi na nini na nini. Wakiona dhahabu, barabara nzuri za dhahabu, watajua tu ni dhahabu tu za kawaida, madini na nini, masuala ya kuchimba na nini. Wakiona viti vimechongwa, watatafuta tu seremala, hata mimi naweza nikatengeneza. Unakuwa mbishi mbinguni. Watu wote watakaoingia mbinguni ni wale ambao walipokuwa duniani walimuona Mungu kwenye kila kitu chao na kila kilichowazunguka, na sifa na utukufu wakimrudishia Bwana. Wakifika mbinguni, chochote watakachokikuta watamuona Mungu na mkono wake, sifa, heshima na utukufu watamrudishia Mungu.